Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Wema Isaac Sepetu na yeye ameona aibue yake bwana, japokuwa ni ya zamani, lakini ndo hivyo yamesharudi mjini. Na hii hapa hivi inatokana tu baada ya Shilole kuanika kwamba yeye bwana alikuwa anapigwa sana na Uchebe, kwa sababu tunasema sasa hivi alikuwa kwa sababu Shilole alitangaza pale pale on the spot kwamba hataki tena kuwa katika mahusiano na Uchebe, au sio?
Yeah,
So alipokuwa katika mahusiano na Uchebe, kama kweli wameshaachana, alikuwa anachezea kichapo kweli kweli, alikuwa anapigwa na nini, na ndio maana hadi akachukua hatua ya kuchapa mwendo. So tulimuona Zari the Boss Lady, yeye aliweza kuibuka na kwenda live, akaandika pia na ujumbe mzito ambao tumetoka kukuletea kwamba yeye pia inaonekana alikuwa anapitia manyanyaso ya kijinsia, manyanyaso ya kimwili kama ambavyo Shilole alikuwa anapitia.
sana.
So naona watu wengi sasa wameamua kuibuka, kuibua sauti, unajua kupaza sauti kwamba bwana sisi bwana kumbe na sisi tunafanywaga haya mambo, kumbe si Shilole tu bali kuna mastaa wengi sema tu walikuwa wamekaa kimya.
Na mambo yao wengi sana wanaziba midomo waongei.
Yeah.
Unajua Zari akasema kitu kimoja kwamba unajua sisi wanawake wa Kiafrika mara nyingi tunapoolewa, ukishaolewa afu ukatolewa na mahali, mwanamke akatolewa na ukamtolea na mahali, maana huwa ile wazazi wanasema kwamba wewe ukatulia na kwa mume wako, mashida si kupigwa si ni nini, hiyo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo uvumilie, usije kuondoka mume wako. Ukiondoka ukija hapa sisi hatukutambui. Umeona? Sasa hizo kacha inakuwa sio nzuri. Mtoto wa unakuta anateseka kule, anapigwa, ananyanyaswa, anashindwa kuongea kwa sababu tunakumbuka nikienda nyumbani nitaenda kuambia nini kwamba nimepigwa. Wenyewe wamevumiliana, baba na mama walikuwa wanapigana, wamevumiliana, akawa naisha. Sasa utaendelea kuwa unapigwa vile vile kwa sababu uende nyumbani kwenu, inafikia paka tu unakuja unauawa, umeona?
Kweli.
Kwa ndo Zari kasema bana, ile yeye mwenyewe aliamua ajitoe kwamba niacha niende nitakavyokuwa, naacha pesa zote, naenda kwanza maisha mengine.
So Wema Sepetu naye bwana leo ameweza kuibuka na hapa hivi naona ni ujumbe wake tu ambao unasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni ya zamani, aliweza kuulizwa kwamba vipi bwana, hivyo ushawahi kupigwa na Diamond Platnumz au na mwanaume yoyote ambaye alikuwa naye katika mahusiano akakupiga, unaona?
Ushakuwa naye
Akisema kwamba nilipokuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa ananipiga, lakini nilikuwa na enjoy kupigwa.
alikuwa ananipiga kupigwa. Kuna wanawake
Na anasema kwamba na sasa nimeachana naye lakini nimemisi kupigwa na yeye.
sasa hapo ndo
Huyu Wema Sepetu kwani ni Mkuria?
hamna, sio Mkuria.
Maana Wakuria ndo nasikiaga wenyewe wanapenda kupigwa, yani hata kama ukimpiga haoni shida.
Ndo nasikia wanawake wanapenda kupigwa. Yeah.
So Wema Sepetu baada ya kuzungumza hivyo, ujumbe wake kwa sasa hivi ndo unatambaa sana mitandaoni baada ya sakata la Shilole kuibuka kwamba kuna wanawake wengine wanaona ni raha kupigwa na wanaume zao au na mume wake, unaona
Shilole na mume wake kwamba usipompiga unamchukulia si anakuchukuliaje kwamba wewe hujui sije ni nini.
Kwamba huna upendo, huna mapenzi ya dhati.
Okay. Huna upendo kwake.
Sasa baada ya kupostiwa hiyo interview, ijapokuwa ameposti kwa njia ya maandishi, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba nachukia mwanaume anayempiga mwanamke. Unaona kwamba nachukia sana mwanaume ambaye anampiga mwanamke.
Okay.
Huyu hapa anamwambia kwamba wewe ndo wale wale wanaume hupitisha wanawake katika jehanamu. Kwamba mwanaume hupitisha wanawake katika jehanamu. Kuna anasema kwamba niliwahi pigwa kibao nikaona nyota nyekundu, kijani, yani rangi zote za rainbow. Thanks Lord, sijapata tena mtu wa kunichapa. Kwamba namtilia dawa ya kuharisha siku anahala wiki nzima. Unaona kwamba mwanamume yoyote ambaye atamchapa tena kibao anamtilia dawa anahalisha siku anahara wiki nzima.
Sasa hivi anamwekea dawa. Kwa hiyo tumuulize una mume sasa hivi au ndo huna kabisa? Maana ukitangaza hivi afu hujaolewa, maana yake kupata mwanaume inakuwa ni kazi.
Inakuwa ni kazi.
Inakuwa ni kazi sana.
Lakini anasema kwamba alishawahi kuwa katika mahusiano akapigwa kibao kimoja, akaona upinde ya rangi saba zile zote akaziona.
Akaona ile upinde wa mvua ile rangi saba. Hatari sana.
Unajua hata kipindi unasoma mwalimu akisha kutandika kibao unaona nyota nyota nyingi.
Na ukipiga kwenye sikio unasikia nyuki, si nge nini wamelia kwenye sikio lako. Kweli.
Wanasema kwamba tena Uchebe naona kama akampapasa tu, yani ilipaswa amkung'ute kisawasawa. Wanawake wa Kiafrika wengi wao bila kuwakung'uta hawaendi, ndo walivyozoea.
Walio wengi. Lakini Wengi unajua wana sometimes anaweza kuwa anafanya kitu kwa kutesti.
Wale wengi.
Hasa kama Uchebe, unajua nimemsikiza Uchebe anasema kwamba hivi 2 days mwanamke halali nyumbani. Umeona? Sasa anakutafuta nini? Alafu inakuwa sio, anasema kwamba sio mara yake ya kwanza kwamba anakuwa anafanya vitu kama vile halali nyumbani.
Halali nyumbani.
Sasa inakuwa sio ushikaji. Umeona kwamba hata kwenye maonyesho ya Sabasaba 2 days hajalala nyumbani.
Kweli?
Alafu amerudi nyumbani ndo ikatokea kutokea sasa kama hayo. Na hizo picha zile post anasema ni za zamani. Umeona?
Okay.
Ya, anavyodai Uchebe. Sasa hatujui, unajua bana, tunaweza kusikiza upande mmoja, lakini wanawake wana sometimes wanazingua sana. Wanazingua sana kiukweli.
Kwa hiyo anasema kwamba mwanamke ni mtolee mahali hajazaa akalale nje siku 2. Halafu namuuliza analeta nyodo, halafu eti unasema muachane. Yani nakuua. Bora hata uwe umenizalia kidogo, unaweza ukanipunguzia machungu ya mahali niliyowapa, niliyowalipia, niliyokulipia. Na pia nitakuacha kwenu wakinihakikishia nitarudishiwa mahali yangu yote, vinginevyo kipigo kinakuhusu.
Hao ni wale wanaume wachache ambao wana misimamo
Kwamba mwanamke umemtolea mahali, alafu hajazaa, alafu analala nje siku 2 3.
Ndio hiyo issue aliyokuwa anaongea Uchebe, kwa sababu unajua Uchebe alifunga naye ndoa kabisa na akatoa mahali fresh. Alafu na jinsi alivyokuwa anajua na Clouds anasema siku 2 hajalala nyumbani. Unajua sasa jiulize hajalala nyumbani.
Na siku 2 hajalala nyumbani.
Alafu mtu kuja kumuuliza anaongea. Unajua tumekuja tumeenda kwenye upande mmoja.
Hapo maana yake hasira sasa lazima inakupanda hapo.
Hasira zile lazima uwepo, alafu kunaona utani wa kwamba mimi bana sikumpiga kwa ngumi. Wanasema kwamba mwanamke nataka kumpiga kwa kitenge. Mimi bana nilichukua kitenge kweli nikawa nimeweka spana mbe nikampiga kwa kitenge.
Nani anasema hivyo?
Utani mfano unatembea kwamba aliweka spana kwenye kitenge afu akawa amempiga. Kwa hiyo unajua watu wa Tanzania walivyo na mambo ya ajabu sana. Ni hatari sana kiukweli.
Kunaweza kwamba ninyi wanawake ni kama ni kwamba ninyi wanawake bila kupigwa muendi ni kama punda tu, ili lisonge linahitaji kupigwa, umtie bakora
Za kuzidi. Kwa hiyo bana ndio hivyo bana Shilole, tumeangalia upande mmoja, mimi nakuwa nasema nani jamaa yule Uchebe ana vitu vya kuongea na amesema akipata time atafunguka zaidi.
Anasema hivyo.
Anasema atafunguka zaidi japokuwa alikuwa anaongea na Clouds kidogo kujisafisha. Sawa, anaonekana nimefanya makosa lakini mimi na vitu vingi vya kuongea. Na alienda hadi kwa mkuu wa mkoa akamkuta Mama Kigan na nani? Mke wa
Mke wa Paul Makonda.
Mtoto wao anaitwa nani? Kigan.
Mama Kigan yeye.
Akamkuta mkuu wa mkoa akamuuliza amejia nini huyo? Akasema amekuja kwa kuongea na wewe. Akasema kwamba sio kwamba anakuja tu anakuja kuja tu afu amefanya makosa kwa sababu anajuana na mimi anaweza kaja kuongea. Itakuwa vitu viende kisheria zaidi.
Kweli.
Kwa
Kwamba sasa hivi bwana nimetosha mimi kusuluhisha mambo.
Nimeshachoka. Kwa hiyo bana hii swala bado ni kubwa sana kiukweli.
Bado endelea mbele.
Bado endelea.
Kuna wanasema kwamba siunge mkono swala la upigaji wa wanawake, but sometimes kuna wanawake wanakera sana mpaka inafikia hatua unampiga inakuwa too much.
Ya, na unajua mara nyingi sana mtu ambaye apigi siku moja akija akapiga, anapiga kweli. Yaani anakupiga mpaka asema jamaa kwa ananinyamazia, kumbe waga ni mkorofi hivi.
Kumbe waga ni moto.
Kumbe waga ni moto. Itakuwa sawa wanawake wenyewe wajiheshimu. Sasa kama una siku mbili mimi nalala peke yangu kweli nyumbani. Sasa hata kama pale ni kwako, hata kama wewe ndio una kila kitu pale nyumbani, sio sasa kunizoea kwa hatua hiyo kwamba ulali nyumbani 2 days, mimi nakuvumilia tu. Kwa sababu afu mimi nimetoa mahali, kuna mtu akasema kwamba afu hajamzalia, ametoa mahali afu unamchukulia tu poa tu kwa sababu si mimi namzidi kila kitu, si mimi ni star, mimi ndio nimefanya wewe ajulikane. Sio shikaji, itakuwa heshima kama unajua mwanaume atakuwa mheshimu kama mwanaume. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na wewe mwanamke utabaki kuwa mwanamke. Hata kama unamzidi kipato, mheshimu yule ni mume wako.
Kweli kama Shilole kweli hajalala siku 2 ndani.
It makes sense.
Hiyo kweli ni too much.
Yeah, too much, yani hiyo ni too much money.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.